Jana ndio jana na tuzo zimetolewa na lakini kuna sintofahamu ambayo imezuka.
Kabisa.
Hebu tuanzie hapo kwa haraka haraka.
Kuna samahani, yaani naona tuzo zina makosa ya kibinadamu.
Mapungufu ya kibinadamu yametokea.
Kwanza possibility ya mchezaji Rodrigo ama Rodri kutoka kwenye kiungo cha Manchester City pamoja na timu ya taifa ya Spain, uwezekano wa yeye ulikuwa ni mkubwa sana, lakini jana wakati tuko ndani ya benchi la ufundi asubuhi mpaka mida ile, kwa maana Vinicius Junior yeye alikuwa na asilimia nyingi sana za kuweza kuchukua, kwa sababu hizi zinahusisha masuala ya upigaji wa kura. Lakini tukatoa angalizo mpaka kufika muda wenyewe, pengine lolote linaweza likatokea. Usiku wa jana mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Kiungo wa Kihispania Rodrigo pamoja na klabu ya Manchester City, yeye ndiye ambaye ameweza kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka Ballon d'Or 2024. Lakini alikuwa akichuana vikali na watu wafuatao: Vinicius Junior ambaye ni raia wa Brazil kutoka Real Madrid, Jude Bellingham ambaye ni raia wa England kutoka Real Madrid, pamoja na Erling Braut Haaland raia wa Norway kutoka Manchester City. Na hapa tunaweza tukasema kwamba mara ya mwisho mchezaji kutoka EPL kutoa Ballon d'Or ilikuwa ni mwaka 1960 kwa Luis Suarez kufanya hivyo. Lakini kwa awamu hii Rodrigo Hernandez raia wa Spain kutoka kwenye klabu ya EPL Manchester City, yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo no. Mara ya mwisho ilikuwa ni kwa Cristiano Ronaldo akiwa na Manchester United 2008, lakini kwa mchezaji wa Hispania ilikuwa ni 2000, ni mwaka 1960 ndio mara ya mwisho. Ni kama amedabu vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu mara ya mwisho timu ya taifa ya Spain kutoa mchezaji ambaye ametoa Ballon d'Or ilikuwa ni mwaka 1960 mara ya mwisho. Lakini kwa upande wa mchezaji kutoka ligi ya EPL, kwa maana ligi kuu nchini Uingereza, ilikuwa ni mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2008 ndio ilikuwa mwisho. Sasa huyu ni kama kakava sembi, kakava kwa upande wa Spain ambao yenyewe iliishia mwaka 1960, lakini amekava kwa upande wa EPL.
Wa ligi ya
Lakini Lamine Yamal, nikimtazama Lamine Yamal, yeye ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Amefanya vitu vingi sana akiwa na umri mdogo, umri wa miaka 16, amefanya vizuri sana katika nyanja zake. Lakini alikuwa anachuana na Arda Güler kutoka Real Madrid, umri wa miaka 16, sambamba na Kobbie Mainoo Manchester United, umri wa miaka 16. Lakini sambamba na hilo, klabu bora ya mwaka ni Real Madrid. Real Madrid ni klabu bora ya mwaka uliomalizika. Lakini na hii tunaweza tukapata funzo pia kusiwe na maswali mengi hata kwenye tuzo zetu za hapa nyumbani Tanzania. Kwenye kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani, kikosi bora cha msimu cha ligi ya mabingwa barani Ulaya, aliyetoa Ballon d'Or hayupo kwenye kikosi bora, kwa maana ya mzigo mbona unashtuka? Yaani kwenye ule usiku wa tuzo kikosi bora cha mwaka, kiungo ambaye amechukua Ballon d'Or hayumo ndani.
Na aliyokosa Ballon d'Or yumo ndani.
Yumo.
Hapa ndo kwenye tofauti kati ya alivyo mambo na mambo yalivyo.
Kabisa. Kwa sintofahamu ambayo Nkobike ulikuwa unaizungumza, nafikiri kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kuelekea usiku wa tuzo ambao zilifanyika Ufaransa, watu kutoka Spain hawakwenda. Florentino Perez ambao ni rais wa Real Madrid, lakini Jude Bellingham ambaye alikuwepo kwenye nominees za usiku wa tuzo, lakini Vinicius Junior mwenyewe ambaye alikuwepo anachuana vikali sana na Rodrigo, lakini Carlo Ancelotti kocha wa Real Madrid, wote hawa hawakusafiri, ikidaiwa walikuwa washajua kwamba tuzo hii tayari imeshachukuliwa na mchezaji Rodrigo raia wa Spain kutoka kwenye klabu ya Manchester. Kwa hiyo ni kama walisusia.
Kwa hiyo kumbe matokeo alishajulikana.
Yes, ni kama tayari matokeo yalikuwa yashajulikana, lakini Carlo Ancelotti yeye ametoa kocha bora wa mwaka kutoka Real Madrid na mzigo nafikiri alituma mwakilishi, kwa hata kama angekwenda mambo angeenda vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri to me nilitarajia Rodrigo afanye hivyo kwa sababu amefanya vizuri chini ya timu ya taifa ya Spain, akifanya vizuri sana.
Lakini alikuwa timu yake ilikuwa bingwa, lakini Manchester City ameweza kuchukua EPL, lakini akaweza kuchukua Champions League. Tunakumbuka fainali dhidi ya Inter Milan. Kwa ukiangalia kwenye hao mazingira unagundua amefanya vitu vingi sana ngazi ya klabu, lakini ngazi ya timu ya taifa katika uwezekano wa mchezaji kuwa bora. Yani ukitaka labda kutafuta kisingizio kwa Rodrigo hukioni.
Kwa hiyo hakuwa na makosa ya kibinadamu,
To me hakukuwa na makosa ya kibinadamu kwa upande wa watoaji wa tuzo, hakukuwa na makosa ya kibinadamu. Tuzo zimeenda kwa wale ambao walikuwa wanastahili. To me nimeona hivyo, isipokuwa kwa Florentino Perez, Carlo Ancelotti, Jude Bellingham pamoja na Vinicius Junior, wao kutokushiriki hizi tuzo wakidai kwamba
kumepangwa matokeo.
Kumepangwa matokeo kwamba Vini alikuwa na haki, alikuwa anastahili zaidi. Nafikiri ni kama hawakuwa sahihi, walipaswa kwenda.
Haya, tumefahamu kwa uchache hayo. Kwenye ligi yetu ndani kuna nini? Tumalize kwa haraka haraka.
Bana, kubwa zaidi ni kesho. Kubwa zaidi ni kesho. Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Huo ndio mchezo mkubwa visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana kulingana na fomu za timu zote mbili. Kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, unaona Singida wanao wachezaji wazuri. Joseph Gede yuko pale, kina Kennedy Juma ambao msimu uliomalizika alikuwa Simba, mmoja kati ya wachezaji ambao wana experience kubwa na michuano mikubwa, lakini wana wachezaji kama kina Auta Bada eneo la katikati, mid bonge moja la midfield, lakini wana wachezaji kama kina Marouf Tchakei yuko pale, Elvis Rupia. Hakuna mtu ambaye ana doubt kuhusiana na uwezo wa wachezaji. Lakini the same kwa Yanga, wanao wachezaji kina Kennedy Musonda, Jean Baleke, Prince Dube, wako wachezaji kina Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, wako wachezaji kwa upande wa wachezaji timu zote mbili kama zimeshine. Kwa upande wa matokeo angalia, Black Star mpaka hivi sasa mara 9 mara 8 wameshuka uwanjani na wamepata sare moja, lakini wameshinda mechi 7. Yanga ameshuka dimbani mara 7, ameshinda zote. Kwa upande wa matokeo pia ni kama timu zimetai. Kwa hapo ndo ugumu unapokuja. Lakini kwa upande wa magoli ya kufunga kwenye michezo 8 Black Star wamefunga magoli 13, wakati Yanga kwenye michezo 7 wamefunga magoli 12. Kwenye msimamo wa ligi kuu Singida amemzidi Yanga pointi 1. Singida 22, Yanga 21. Kwa no, Singida 23, Yanga 22. Kwa hiyo unaweza ukaona ushindani jinsi ulivyo kwenye takwimu mbalimbali. Hicho ndicho ambacho kinatuaminisha kuwa mchezo unaenda kuwa mgumu. To me 60% za Yanga kushinda, 40 za Singida Fountain Gate kushinda, kwa sababu ukifanya comparison as ile toa tutoe, Yanga na kikosi bora zaidi ya Singida Black Star.
Sawa, mchezo wa Simba uliahirishwa eh?
Yes, mchezo wa Simba uliahirishwa, hautakuwepo siku ya leo.